Na mtazamaji, bila shaka hali yako ni njema, ikiwa ni Jumapili tulivu kabisa. Karibu sana, hapa ni Kawe Ukwamani, Dar es Salaam, mahala ambapo timu ya Mpenja TV tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kutazama yale ambayo yamepewa uzito mkubwa zaidi kwenye magazeti ya leo asubuhi. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo. Gavas John yuko nyuma ya kamera. Hapa ni gazeti Mwanaspoti na hapa ni SpotiXtra. Ninao wadau na mashabiki wa soka hapa. Tutasoma wote kwa pamoja ili tuweze kufahamu kile ambacho kimepewa uzito wa juu zaidi kwenye magazeti ya leo. Na kumbuka kwamba tunapewa nguvu kubwa zaidi na K4S Security, mabingwa masuala ya ulinzi. Unaweza kuwapata Instagram kama K4S Security. Unao vile vile Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutokea China na kuja Tanzania. Lakini vile vile nao Josen Traders ambao wenyewe ni mabingwa na hodari wauzaji wa vifaa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, gypsum, tiles na vifaa vyote vya ujenzi. Wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam, na jambo jema zaidi, wanatoa nafasi kwa wateja kuwekeza kidogo kidogo kwenye akaunti ya kampuni. Ndani ya miezi mitatu ukikamilisha, basi wanakupa mzigo wako na usafiri bure ndani na nje ya Dar es Salaam. Bana, vipi ndugu yangu?
Salama salama bwana.
Shwari?
Swali.
Wewe unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Paulo Mafolo.
Paulo, Yanga Simba wewe.
Mimi Yanga.
Wewe Yanga Afrika.
Yanga damu kabisa.
Basi bwana, wewe unatusomea Mwanaspoti au unasemaje?
Ndio.
Haya, twende kazi. Mwanaspoti wameandika nini hapa?
Wameandika kazi imeanza. Aziz Ki ndani Kambole aliamsha Lomalisa avunja ukimya.
Bana, lini jana hiyo?
Jana hiyo.
Wapi sasa hiyo pre-season?
Hii pre-season ni hapa kwa maana Aviki ya.
Avic hiyo. Au kwa amani tena?
Aviki Town ya.
Kwa moto umewaka huko.
Moto umewaka. Ndio.
Pre-season ni maandalizi.
Maandalizi. Tarehe 13 tunaelekea kuwapiga kwanza ngao ya hisani ya Simba. Tuko vizuri.
Tuendelee basi.
Ndio. Tuko vizuri, usajili wetu mzuri.
Story nyingine?
Usajili wetu Yanga mzuri. Nina uhakika kwamba tunawapiga kama kawaida yetu.
Hebu malizia kwanza kusoma gazeti.
Nimalizie kusoma magazeti. Inasema Zoran Kiboko, unaona, aleta mifumo mitatu Simba. Kuitesti Yanga Ouattara aanza mambo. Unaona? Bayern story zao ni kukane tu. Si ndio? Hivyo Stars ichapa, no, Stars inachapa tu.
Tuanzie hapo hapo bwana. We unasemaje kwanza? Maanake kama vile unawatamani sana wenzako wako Misri huko wamepanda ndege.
No. Siwatamani kabisa. Siwatamani kabisa Simba.
Sasa wenzako wamepanda ndege.
Kupanda ndege sio sababu, sio reason. Kupanda ndege sio sababu.
Wanasema eti mmeishiwa.
Hakuna, sio ukweli, sio ukweli. Sisi watu tulioridhika, sisi tumeridhika Yanga. Mtu aliyeridhika ajionyeshi. Na kule sio sababu. Tutaperform vizuri tu Yanga.
Sasa maandalizi ndugu yangu haya, wewe unajiandaa huku wenzio kule, sio watakuja wako bora kuliko wewe.
No, mazoezi ya Dar es Salaam yanatosha. Mazoezi yetu sisi hapa nchini yanatosha vizuri.
Wewe unaifanisha hii na nini? Na wanafunzi au?
Ndio naifananisha na wanafunzi. Mtu anasomea South Africa, mwingine anasomea Dar es Salaam, lakini wa Dar es Salaam ana perform fresh kuliko wa South Africa. Tu kwamba ina depend kwamba umekaaje basi. Ile wamekwenda kuzurura tu kule. Kuangalia kwa sababu magorofa ya Misri.
Wamepiga mtu jana.
No. Wamecheza na watakuwa wamecheza na waendesha boda boda. Lakini timu yenyewe Misri daraja la kwanza haiwezekani kufungwa na Simba according to sijasajili.
Wanasema?
Acha dharau.
Kwa nini?
Nyinyi mmeshindwa kuweka kambi kwa sababu hamna hela.
Bwana wewe.
Hela hawana, yani wameishiwa sasa hivi. Hela yote imeishia kwa Aziz Ki. Umeona?
Ndio unaniambia hivyo.
Hamna kitu. Umeona? Hela imesha kwa Aziz Ki. Wanashindwa tu kuongea.
Kumbe ilikuwa waondoke.
Hawezi. Sio kwa atakaenda Uturuki wameshindwa. Au hujasikia hilo? Hamna kitu. Wameishiwa yani sasa hivi hapa. Mimi nakwambia.
Wamepigwa faini huko, wamepigwa faini.
Ilitakiwa waende.
Walikuwa waende Uturuki, wamepigwa faini.
Lakini wanakuambia kambi hapa hapa wenyewe.
Hapana, kambi lazima utoke nje uangalie mazingira ili kujiandaa. Maandalizi hayatakiwi kufanyika ndani. Toka nje ukakumbane na vingine huko, jifunze mapya ili uje na mapya kwa ajili ya kuanza ligi.
Avic Town si kama Ulaya tu.
Hapana, yani hao wameogopa, hawana uwezo wa kutoka nje. Wanang'ang'ana na maji ya Kandolo hapa. Hawana hela hata ya maji.
Anatoka draw namba ya kwanza.
Anachukua tuzo huko.
Umeelewa? Anatoka nje, anatoka draw namba ya kwanza. Sawa, anatoka nje, anafungwa na timu ambayo inashuka daraja Prison. Sasa kuna haja gani kwenda nje?
Kama
anafungwa na timu ambayo inapiga Prison. Prison ambaye anashuka daraja. Anafungwa, anamfunga ambaye anatoka nje.
Mbeya Kwanza anatoka naye draw ambaye mshuki timu shuka daraja. Sasa kuna maana gani kwenda nje?
Eh bana, eti kuna maana gani huko?
Kiukweli kabisa washabiki ni watu wenye kelele. Tunaongea vitu kwa sababu ya muamko, lakini ukweli tunauona. Kati ya Yanga na Simba, swala la kutoka nje hata mwaka jana tuliona Yanga walikaa kwa muda wa hususan siku 4-5, na taarifa tulizopata Mheshimiwa Nabi hajataka hata kuenda kule. Tuliambiwa tulikuwa kuna ile ofa tu ya Kisinda, angalau sisi tuende. Wenzetu walikaa zaidi ya mwezi mmoja. Walipokuja nyinyi waandishi mliyaona. Tumekusanya vikombe vyote aliyakuwa wenzetu walienda muda mrefu. Tuachane na hilo. Leo hii ukienda kuangalia Avic Town, ukiangalia na kule, hamna umuhimu wa kuenda kule. Sasa wenzetu swala la kuenda kule, mimi kama mshabiki silishangai. Nina Azizi, nina Lomalisa, Digilmana, Morrison, Mayele, wale watu kiimani yangu hata bila ya kuweza kuchukua mazoezi wiki, ukiwaambia tuingie uwanjani wanaopiga mwingi. Una Mugalu, una Kagere, una Boko. Ni lazima uweze kuwawaisha wale watu kuenda kuwafanyia mazoezi, kuenda kuzoeana na watu. Leo hii tumesikia kwamba wamempiga mtu 6 juzi huko, sijui jana, wamempiga mtu jana, lakini kuna taarifa ya Azam wameomba mechi ya kirafiki, mpaka leo hii wanawakimbia kimbia. Kama wanajiamini kwa nini usicheze na Azam? Tumeelewana vizuri hivyo? Swala la kuenda kule mimi silishangai. Sawa hivyo? Tunakumbuka tulikaa siku 5, ili siliongelei mimi, hata nyinyi mnalitambua tulikaa siku 5. Leo hii sisi tunamiliki makombe yote. Wenzetu walikaa zaidi ya mwezi mmoja nao muliona, mumeyaona. Sasa wao wameenda kule, sisi tupo Morogoro, sisi tupo Avic Town. Tarehe 13 kweli utatambulika. Siwezi kumpeleka Aziz Ki mimi yeye akapata shida, wakati Aziz Ki ukimweka hata wiki ndani, Morrison ukimwambia lala, ukiamka anapiga mwingi, uende kumpa shida nini? Una Mugalu, una Boko, una Kagere, lazima uende uwawaishi wale watu, uende kuwatengeneze.
Sawa bana. Eh bana, sogea kwa hapa mwanangu. Na wewe utusomee hapo SpotiXtra au sio shwari?
Poa poa fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Umesikia nondo hizo?
Sio nondo, hao wameshafeli, mzigo umekata, waseme ukweli. Sawa, mzigo Simba kisajili na wao wasajili. Mwisho wa siku wamefanya sherehe zao Kariakoo, wakaibia watu pale na basi lao, alafu hawana kitu. Wameweka kambi Kigamboni. Umeona tofauti na sisi. Kwa hao jamaa wameishiwa mbinu, hawana chochote.
Twende SpotiXtra anasemaje hapo?
Hao jamaa wanasema Waarabu waipa kifaa Simba. Ni mbadala wa Sakho kutoka Ivory Coast, sawa?
Sakho ndo anaondoka hii.
So Sakho anaondoka. Sakho kama bili itasoma vizuri. Umeona? Hatuwezi kuacha hela ndefu kama itakuja kwenye B3. Nani anauza mchezaji B3 zaidi ya Simba?
Endelea kusoma.
Sawa. Alafu anasema vipi? Anasema Ouattara awachimba mkwara mzito Yanga.
Ni sawa.
Asema amekuja kushinda makombe. Na huyu jamaa anakaba hadi upepo. Kwa hiyo msimu ujao Manula hana kazi yoyote. Yaani anakula juice kabisa, anakula bigiji kabisa.
Endelea basi, endelea mengine.
Kwa hiyo jamaa anakaba hadi upepo.
Mengine.
Kwa hiyo jamaa anakuja kushinda makombe jamani.
Wa moto huyo.
Hatari sana huyu jamaa. Yaani kama mtu umecheza Wydad, sawa? Umecheza Wydad kwa kiwango cha juu na umri wako sio kama wakina nani hawa. Huyu babu yetu huyu Saido, alikuwa ndo mtu mzima sana kwenye ligi.
Onyango. Onyango bwana.
Babu Saido ilikuwa.
Kuna Onyango, kuna
Sema Mijongeza ameondoka, ameshindwa ile kumlipa Saido kaondoka.
Onyango sio baba alibakia.
Onyango wapi? Onyango ana miaka 28.
Kwani sentafu wako nani baba?
Sasa wewe unaangalia mwili na maumbile ya mtu.
Uko wapi yule?
Sawa?
Sio maumbile ya mtu.
Ndio.
Yule sasa hivi
Bado mtoto mdogo. Wewe ngoja sikiliza, Waarabu bado wanaendelea kuchambua. Anasema vipi?
soma.
Anapiga winga.
Anapiga winga zote, kiungo kati na striker, si ndio? Kwa hiyo hapo anakuambia vipi? Zoran afumua kikosi Simba. Ina maana sasa hivi anachokifanya Zoran, sawa? Jana amekuja Sakho kutoka kupokea goli bora Afrika. Umeona? Amekuja jana mchana, usiku wake kacheza mechi, kapewa Sakho nafasi, katupia goli.
Timu gani unacheza nayo?
Sawa? Na ndio maana nikawapa mfano, sawa?
Tutajie timu inacheza na Simba.
So timu amecheza na Simba, Simba iko Arabuni.
Yes,
Tofauti na wewe uko sijui vigenge gani hapa sivielewi.
ndio uko Warabuni tukicheza na nani?
Ngoja. Kwanza tufanyiwe haki. Sisi washabiki wa Simba tunavyoongea, msiongee na sisi. Kutokana na vipi? Sisi sio wenzenu nyinyi. Sawa?
Sawa. Kwa huku sasa,
Sababu sisi sio
Angalia huko, angalia
kwa huku.
wenzetu.
huko sauti.
Hawa sio wenzetu, sawa? Sisi bwana tuko sehemu nyingine, wao wako sehemu nyingine, sawa? Wao wameshindwa hata hela ya kwenda Morogoro, sawa?
Jana umeshinda sawa, goli ngapi?
Umeshindwa kwenda Morogoro, sawa? Sisi hapa tumetoka zetu hapa mapema kwa sababu tunaenda kushiriki mashindano makubwa ambayo tumeyazoea, si ndio?
Goli ngapi?
Sisi ni wakubwa Afrika, sawa? Unaona tunakaa meza moja na Al, Zamalek, Mamelodi, sawa?
Umecheza na nani?
Kwa hiyo anapokuja mtu kama Yanga, ushafahamu, mtu ambaye anaanza hatua ya awali, sawa? Tunaondoka sisi ambao tunaanza hatua ya mbele kabisa, tunaenda kuweka pre-season, wao bado wanazunguka mtaani, sawa? Wanashangilia ubingwa.
Ubingwa mwaka mmoja. Wakati sisi tumechukua mara 4 ubingwa, tumeondoka sisi mapema kwenda kuweka pre-season ili mwakani tufanye vizuri zaidi. Wenzetu bado wanazunguka. Alafu wakipigwa nje ndani wasema hawajakamilisha majina mengine. Kwa hiyo hawa watu angalieni, wanaliangusha taifa letu, na watu kama hawa, timu kama hizi zinatakiwa zifungiwe. Sawa? Na tukipata nafasi nyingine za kwenda klabu bingwa kama ni 4, tutaomba CAF tuzicheze wenyewe kwa njia yoyote.
Na umemaliza.
Kwa sababu mwisho wa siku watu wanapigwa nje ndani, wanajiita wakubwa mundani, alafu wengine wanakosa nauli. Ni bora tucheze wenyewe nafasi zote 4. Sawa?
Jana umeshinda.
Wewe una timu, wewe una genge tu.
Jana umeshinda sawa. Na timu gani?
Timu yako iko wapi? Timu yako iko wapi?
Jana umeshinda timu gani tuambie?
Nani?
Wewe.
Sisi tumecheza na wakubwa wenzetu Arabuni huko.
Timu gani inaitwaje?
Sasa sawa, sisi tumecheza na wakubwa wenzetu.
Inaitwaje?
Sawa. Siwezi kukwambia wewe kwa sababu wewe uko hapa ndani.
Inaitwaje?
Huwezi kujua mambo ya kule.
Sasa
Umecheza na timu Aliabudi.
Kule kuna mambo ya wakubwa. Unaona?
Timu madrasa.
Timu ya madrasa nakwambia nani?
Isile.
Wewe umejuaje?
Umejua?
Wewe umecheza na nani?
Timu ya madrasa kule.
Wewe umecheza na nani?
Mimi sijacheza bado.
sawa, tumesikia kilichoandikwa kwenye gazeti la SpotiXtra, tumesikia pia kwenye Mwanaspoti.
Wewe hujacheza. Huna uwezo wa kucheza.
Kumbuka pia vile vile tunao Robi Sports ya wauzaji wa viatu vya aina zote. Wenyewe wanapatikana Kariakoo, mtaa Msimbazi, jirani na Shell ya Big Bon. Na vile vile kumbuka tunao Vunja Bei. Vunja Bei ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Simba Sports. Kwa hiyo kuelekea msimu mpya 2022-2023 tayari Vunja Bei yuko chimbo akiwa anatayarisha jezi za timu hizi. Maana yake kabla ya msimu kuanza zitatangazwa. Lakini kwa sasa ukipita kwenye maduka ya Vunja Bei unaendelea kuzipata jezi za aina hizo zote, na ukipata jambo lako linakuwa liko vizuri kabisa. Vile vile tunao Ndambo PVC and Glass ambao hawa ni wauzaji wa bidhaa zote za PVC, lakini vile vile wanatengeneza madirisha na milango ya aluminium. Wanapatikana Goba njia 4 Dar es Salaam. Ukiwaona Ndambo bwana, jambo lako linakuwa limekaa vizuri, amini nakuambia. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, na tumai kwamba umeona na kufurahia kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya leo. Endelea kukaa karibu na Mpenja TV, tunazungumza michezo moja kwa moja kutokea Kawe Ukwamani, Dar es Salaam, Tanzania.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi mitatu kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure, na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.